Now, residents of Kiandongoro Trading Center in Nyandarua County are mourning the death of a man who was allegedly hacked to death for failure to pay 5 shillings for an African sausage, also known as Mutura, worth 5 Kenya shillings yesterday. The body of the deceased, Simon Gatimu, in his late 20s, was found by the residents lying in a pool of blood a few meters away from the butchery where he was killed. It is reported that the deceased walked into the butchery, ordered for a piece of Mutura, and failed to pay, prompting the owners to attack him with sharp objects. The two suspects are in police custody at Nyahururu Police Station.
Amenyithio thutha ũcio na mũthuri wa itũra athire kũũria gwatuĩkire nĩ.
Na mimi nikisikia nduru ninaenda huko nikakuta kijana wangu alilala hapo na alikuwa ni alikufa. Mimi
Nani aliuawa?
Mara yake ya mwisho mimi sikuona vile alikuwa.
Kulikuwa na mwiko pale na kofia ya mzee na hii maslippers hii ma CDF ya kuweka miguu, ya kuosha miguu. Walikuwa hiyo na simu yake ya huyo jamaa walipatwa na yeye, wanaishi wakashikwa na ghadhabu wakampiga.
Hiyo ukunywaji wa pombe haramu imekuwa janga kwa hii eneo, juu hakuna watu unaweza shikanisha wawili uwaambie mnaenda safari hii, juu wengi wao ukiwaambia mnaenda safari hii wanakuuliza ni nini unaniashia. Kwa hivyo tungeuliza hiyo pombe inapomalizwa, najua vijana wanaweza jiinvolve na profitable for development wise, wanaweza jiinvolve na vitu yenye inaweza waletea faida kuliko bado kukaa na wanagojea masaa ya pombe ifike waende wakakunywe.